Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba akibuka na ushindi mnono wa mabao 6-0, mchezo ambao ulipeleka Simba hatua ya robo fainali, huku watani wao klabu ya Dar es Salaam Young Africa wakifuzu wakiwa na mechi moja mkononi, kwa maana ya Al Ahly walipomfunga CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa bao 4-0. Kumekuwa na maneno mengi katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kuwa mafanikio ya Simba kufuzu au kushinda jana imetokana na ile morali ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kwa kile Yanga walichokifanya, kwa maana Yanga amefuzu kabla ya Simba, hivyo ingekuwa aibu kama Simba angepoteza katika mchezo huo na hatimaye kutokufuzu katika hatua hiyo. Mshabiki wa klabu ya Simba Mchome Mapovu yeye anakuambia kupitia uwekezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa na utendaji bora chini ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said ilipelekea kwa timu ya Yanga kufuzu hatua ya robo fainali ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Huu ni uwekezaji bora uliofanywa na viongozi haswa. Kupitia Yanga kufuzu ilileta hamasa na morali kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa kutumia ushindi wa Yanga kama moja ya hamasa kwa wachezaji wa Simba na kupelekea Simba kupata ushindi mkubwa. Ukiangalia Simba walivyokuwa wanacheza jana ni tofauti na mechi zote walizocheza. Walikuwa na morali sana, na hii yote ni kwa sababu watani wao wamefuzu na hivyo kuogopwa kuchekwa. Ahmed Ally alitumia njia hii ya mafanikio ya Yanga kwa njia ya kuhamasisha wachezaji, huku akisema tutaziweka wapi sura zetu. Kupitia hamasa hii imekuwa chachu ya ushindi mkubwa wa Simba. Kiukweli inabidi niwapongeze kwa mbinu hii ya kishujaa. Naweza kusema ni fahari kwa Tanzania kupata wawekezaji na watendaji bora kama hawa wa Yanga na Simba, kwani imepelekea historia mpya kuandikwa. Haya ni maneno ya mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Mchome Mapovu akisema mafanikio ya Simba au uchezaji mzuri wa Simba alioonyesha katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ushindi wa bao 6-0 hii imetokana na hamasa ambazo klabu ya Yanga imekuwa ikizifanya, lakini kubwa zaidi ni klabu ya Yanga kutangulia hatua ya robo fainali, hivyo Simba kupata morali na hatimaye kucheza katika kiwango cha juu na kuweza kupata ushindi na kwenda hatua ya robo fainali. Nini maoni yako au nini mtazamo wako kwa hiki ambacho kinaongelewa kwamba kufuzu kwa Simba au mabao mengi ya jana dhidi ya Jwaneng Galaxy yametokana na morali ambayo wameipata kupitia kwa watani wao wa jadi klabu ya Dar es Salaam Young Africa?